Nataka nikufundishe jambo la msingi, baada ya hapo tutaomba. Ishara za mtu aliyekataliwa na Mungu. Ishara za mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Ishara za mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Tutafahamu vipi mtu huyu kakataliwa na Mungu? Kuna ishara zitakazotuonyesha kwamba mtu huyu amekataliwa na Mungu na vile vile amemilikiwa na shetani. Amekataliwa na Mungu lakini pia amemilikiwa na shetani. Anayemilikiwa na shetani ni baada ya kukataliwa na Mungu au haipo kwa Mungu. Huyo ndiye anayemilikiwa na shetani. Kwa hiyo tukafahamu ishara hizo ni zipi, ishara za mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Haleluya! Lazima tukafahamu jinsi ambavyo mwanadamu anaweza akawa amekataliwa na Mungu lakini pia akamilikiwa na shetani. Tunamfahamu vipi? Tunamjuaje mtu huyo? Tutamjua kwa namna gani? Shetani anapohitaji kumiliki mtu, huanza na jambo la kwanza, kuvuruga mahusiano yake na Mungu. Anaanza kwa kuvuruga uhusiano, na anavuruga uhusiano kwa wale ambao tayari wana uhusiano, sio ambao hawana, wenye uhusiano tayari. Kwa hiyo anavuruga uhusiano huo, ndipo anapopata nafasi ya kumiliki mtu huyo. Utajuaje kwamba umemilikiwa na shetani? Na utajuaje kwamba umekataliwa na Mungu na bado shetani amekumiliki na kukufanya kuwa mtumishi wake au mtumwa au mateka baada ya kuwa Mungu amekukataa? Utajuaje? Lazima ifike wakati ujue ya kwamba unaweza ukasema huko kwa Mungu, kumbe shetani amekumiliki siku nyingi. Kuna ishara ambazo kama unazo wewe sio wa Mungu. Kuna vitu ambavyo kama vipo ndani yako wewe bado sio wa Mungu, ni wa shetani. Kuna vitu ambavyo vinamdhihirisha mtu kwamba huyu ni wa Ibilisi na huyu ni wa Mungu. Kwa hiyo lazima upate kuvitofautisha, kwa sababu tuna watu ambao wamemilikiwa na shetani, lakini tuko nao, na watu hawa hawajui kwamba shetani amekwisha kuwamiliki. Maandiko anasema shika sana ulicho nacho, asije mtu akakitoa na ukakosa kile ambacho unacho. Kwa hiyo lazima uelewe ya kwamba kuna ishara zinazomwonyesha mtu kwamba huyu ni wa shetani, huyu ni wa Mungu. Lakini leo nataka nikuonyeshe ishara za mtu aliyekataliwa, za mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Ishara zake au ishara hizo zinakuwaje? Lazima uzifahamu ishara za mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Zipo ishara kadhaa zinazoonyesha kwamba mtu huyu kakataliwa na Mungu. Tutaziona kupitia yeye. Tutakapoanza kuziona, tutajua kabisa amekataliwa na Mungu, na tutakapoziona pia tutajua kabisa amemilikiwa na shetani. Shetani anapokumiliki Kuna ishara zinatokea, au shetani anapomiliki mtu kuna ishara zinatokea, tutaanza kuziona. Leo hii zipo mpaka kwa watumishi wanaojiita watumishi. Ishara hizi zipo kwa maana ya kwamba wanaishi katika namna ya kusema ni watumishi wa Mungu, lakini kimsingi wako chini ya shetani, na ni jambo ambalo ni baya sana, na ndio maana wamekuwa wakiomba kama historia, mambo fulani ya Mungu hayafanyiki, kweli ya Bwana haipo, makanisa yapo, ili mradi yapo, kwa kutimiza wajibu ya kwamba hilo nalo lipo, lakini si kwa umaana wowote. Tusome kitabu cha Ufunuo. Baada ya hapo nitakwenda kukuonyesha ni nini ambacho ujumbe huu unataka mimi na wewe tuweze kujifunza. Ufunuo ile sura ya 3 na mstari wa 11 hadi wa 13. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11 hadi mstari ule wa 13. Ishara za mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Baada ya kukataliwa na Mungu, shetani anamiliki. Tutajuaje ya kwamba huyu mtu Mungu amemkataa na sasa anamilikiwa na shetani? Tutatambuaje? Ufunuo sura ile ya 3 mstari 11 hadi mstari ule wa 13. Shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu. Maandiko yanasema, huo Yerusalemu mpya ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Haleluya. Shika sana ulicho nacho. Shetani anachofanya kwanza, jambo la kwanza, anakiondoa ulicho nacho au anakivuruga, anakifunika. Baada ya hapo anakumiliki, kwa sababu ulicho nacho ndicho ngao, ndicho kinachokutambulisha kwa Mungu. Mungu hakufahamu kwa sababu wewe ni mwanadamu, anakufahamu kwa sababu ya kile alichokupa. Ni utambulisho kwake. Hakujui kwa sababu eti wewe ni mwanadamu, sio fisi. Anakutambua kwa sababu ya ulicho nacho. Ukiwa hauna ulicho nacho, maandiko anasema siwajui ninyi, ondokeni kwangu mtendao maovu. Maandiko anasema hivi. Kumbe Mungu ana uwezo wa kusema siwajui, pamoja na kwamba ninyi ni wanadamu. Sio kila mwanadamu Mungu anamjua kwa namna ya sisi tunavyofikiri. Inawezekana wengine wanafananishwa na vile vitu ambavyo si kitu mbele zake, yaani havina thamani. Utambulisho wako kwa Mungu ni kile ulicho nacho. Kikifunikwa maanake huna thamani. Mungu anaweza asikuchukulie kwa thamani kwa sababu kile ambacho alikupa hauna. Anasema naje upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitoa taji yako, kwa sababu kuna wakati unatakiwa kujua kwamba yanipasa kushika kile Mungu alichonipa. Ndicho hicho anachosema ulicho nacho. Sasa ukiwa hauna, una thamani. Haleluya. Kwa shetani anachofanya, anakiondoa hicho ulicho nacho au kukifunika ili akuharibie uhusiano wako na Mungu, kwa sababu Mungu anakujua kupitia hicho. Mungu anakutambua kwa kupitia hicho. Naongea na mtu. Mungu anakufahamu kupitia hicho. Ananijua kwa sababu mimi ni nabii, sio kwa sababu mimi ni Baraka. Ananijua kwa sababu ya huduma. Hanijui kwa sababu mimi ni Baraka, ananijua kwa sababu mimi nina huduma yake.
Ananifahamu kwa sababu nina huduma yake, sio kwa sababu mimi ni mrefu. Anafahamu kwamba huyu ni nani kwa sababu ya nilicho nacho kutoka kwake. Hiyo ndio sign au alama ambayo ninayo ya kunitambulisha mimi kwake. Ukitaka usijulikane, funikwa au nyang'anywa ulicho nacho ambacho Mungu alikupa, Mungu akujue, kwa sababu unajulikana kwa hicho, unafahamika kwa Mungu kwa hicho. Ongea mtu. Tukaangalie ishara ambazo zinajionyesha kwa mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Zifuatazo ni ishara za watu waliokataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Utajuaje huyu mtu kakataliwa na Mungu? Na utajuaje mtu huyu kamilikiwa na shetani? Utajuaje? Kuna ishara ambazo utaanza kuziona, lazima uzifahamu ili ujue namna ya kumsaidia, na kama ni kiburi chake ujue namna ya kuepukana naye, kwa sababu kuna wa kumsaidia na kuna wa kuepukana naye. Hawa nitazungumzia wale watu ambao ishara hizi zinapatikana kwao, na asilimia kubwa ishara hizi zinakuwa kwa wale watu ambao tayari walikwisha kuijua kweli ya Bwana. Baada ya kuwa wameijua, shetani anapowaingilia maisha yao, kuna hivi vitu vinatokea, na wanapokataliwa na Mungu hivi vitu vinatokea. Amen. Hivi vitu vinatokea kwao. Jambo la kwanza au ishara ya kwanza, namba moja, ataanza kuwa mjuaji sana. Mtu aliyekataliwa na Mungu ataanza kuwa mjuaji sana, na hata kama hajui kitu atajifanya anajua kila kitu. Sasa ukiona hiki kitu kwa mtu, huyu kakataliwa na Bwana, huyu kakataliwa na Bwana, ataanza kuwa mjuaji sana, na hata kama hajui kitu atajifanya anajua kila kitu. Yaani hajui lakini anajifanya anajua. Hiyo ni ishara ya mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Tuna watu hao makanisani, wanapopata ufahamu kwa asilimia fulani ndogo tu, kadogo sana, kwa kusoma kitabu cha Mwanzo mistari mitatu. Hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, nayo nchi ikawa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru. Amefahamu kuishia mstari wa tatu, basi anakuwa mjuaji. Kwa nini leo hii watu ambao tuliwatumainia watakuwa wazuri ndio wanaanguka? Kwa sababu ya ujuaji. Hawataki kuwa chini ya Roho Mtakatifu, wanataka wawe juu ya Roho Mtakatifu, na hawataki kuwa chini ya makuhani, wanataka wawe juu ya makuhani. Huwezi ukawa juu ya Musa hata siku moja, labda Musa aondoke. Alipoondoka ndipo Yeshua akainuliwa. Asingeweza kuinuka Yeshua kama Musa yupo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Sasa hichi kitu huwa kinawafanya watu wa namna hiyo kumilikiwa na shetani na Mungu anawakataa. Maana yake ni kwamba wanajifanya wajuaji, kwa maana ataanza kuwa mjuaji sana, kwa sababu ni kawaida ya shetani. Shetani ndivyo alivyo, hata kama alijui linajifanya najua, ndivyo alivyo. Yaani ni sawa na mganga, anajitahidi kujifanya anajua na kati hajui, au anajitahidi kujifanya anaweza na ngali hawezi, kwa sababu anamilikiwa na nani?
Shetani.
Ndio tabia ya shetani. Watu wa Mungu safi huwa hawana viherehere kwanza, wala hawana ujuaji. Na ili unitambue kama najua, utanitambulia madhabahuni, huwezi ukanitambua sehemu nyingine isipokuwa ni hapa.
Huwezi ukautambua uwezo wangu mpaka nije hapa au uniulize swali au jambo fulani, kwa sababu sio mjuaji. Ninaposema mjuaji, sio kwamba mtu anafahamu sana, no, hajui, lakini anajifanya mafahamu, anajua. Huyo ndio mjuaji. Si kama naeleweka. Mjuaji sio yule anayefahamu. Eh? Sawa na wanafunzi shuleni, kanajifanya kanaweza kila maswali, lakini kanafeli. Kumbe hakajui, hakataki kujionyesha hakajui, nikafundishwe. Kakijua tu kwa habari ya logarithm atakavyotoa masikio, utafikiri na seti kaiweza. Ete seti yenyewe ameshinda kuikalkulate. Haleluya. Kwa hiyo ataanza kuwa mjuaji, utajua aha, huyu amekataliwa na Mungu, na ujuaji huu ni wa shetani, kwa sababu maandiko yanasema jifanyeni hamjui, kumbe mnajua. Hamna nguvu na ingali mnazo tele, hamfahamu na ingali mna ufahamu kuliko wao, hamna akili na ingali mna akili, mpaka watakapokuja kuwaomba mnawamegea akili zimefurika. Yesu alipokuja hakujionyesha mjuaji, walimtambua kwa kazi zake, walimtambua kwa aliyoyafanya. Sasa ujuaji huu unaletwa na shetani anapomiliki mtu, na ukiona ishara za hivi, mtu huyu kakataliwa na Mungu, kakataliwa na Mungu. Kwa hiyo ni ishara ya kwanza, ataanza kuwa mjuaji sana. Hata kama hajui kitu atajifanya anajua, yaani hajui kitu lakini atajifanya anajua sana. Haleluya! Kwa hiyo hii ni ishara ya mtu ambaye amemilikiwa na shetani, lakini pia amekataliwa na Mungu. Hawakosaji ujuaji, kwa sababu ujuaji ni mbinu ya shetani, anaiweka ndani ya mtu. Na ndio maana wale wanaofanikiwa ni wale ambao wanataka kujua na sio wajuaji. Hao ndio wanaofanikiwa, kwa sababu mjuaji hafanikiwi. Ongea na mtu, mjuaji hafanikiwi, anabaki kuwa pale pale alipo. Kitabu cha Mithali sura ya 13. Fungua Biblia yako. Kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari ule wa 7. Ndio hawa watu ambao wakikuta hata watu wana story fulani na yeye anadakia. Yaani yule alikuwa na nguvu na yeye amefika tu, ila kweli huyo hajui hata ni nani anaongelewa. Ni kweli ana nguvu sana. Yaani huyo mdada, kumbe anaongelewa ni Nabii Musa. Yeye kakurupuka, huyo mdada ana nguvu kweli. Kadandia gari kwa mbele na gari halina breki. Kitakachomkuta atajikuta Malawi. Haleluya. Atajikuta Malawi karibu na Sarepta. Mithali sura ya 13 mstari wa 7. Maandiko yanasema kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana kitu. Maandiko yanasema kuna ajifanyaye kuwa maskini lakini ana mali nyingi. Tasoma tena, kuna mtu mwenye kujitajirisha lakini hana. Huyu ni mjuaji, ni mjuaji, sio yule anayetaka kutajirika. Huyu ni mjuaji. Kwa mfano, maana ndo slogan ya siku hizi na ndio protocol ya vijana. Unaonaje? Umenimaindi? Sasa kumaindi si kufanyaje? Eh? Alafu unajua nina magari nimepaki, alafu ukimwangalia na vumbi kweli miguuni, ndio mwenye gari huyu. Kazurura masele yote, hana ratiba maalum ya utulivu. Nina gari nimepaki, so ni appreciate, alafu mwisho wa siku nitakuonyesha zile things nilizo nazo. Mjuaji hana kitu, lakini mjuaji. Sasa akikutwa na huyo binti Mwenye kiu ya ujuaji zikiungana chanya kwa chanya, hiyo shoti itakayotokea, nimekubali kweli, yeah. Kupelekwa nyumba yenyewe inaomba msaada wa mfuko wa simenti ili ina ufa wa kutosha. Ukiwa ndani, ukiwasha kibatari, mwanga unaenda nje. Ndio mwenye gari huyo. Ujuaji. Wewe mwambie mtu aisee, unaona hii vumbi ndio nilivyo. Unataka utaki, sitaki, ondoka. Tapata atakaye nitaka na vumbi hii. Alafu tena kung'aa mbele ya safari.
Amina.
Eti wewe kaka, nafanya kazi benki, hata hajasoma. Nikubalie, nitakulisha samaki kila siku, kila siku, maziwa ya mtindi. Unaingia kwenye line, unakuta mtu analala chini, ndio anafanya kazi benki. Ujuaji mwingi. Na ndio hawa ambao tuko nao nyakati za leo, wajuaji hata katika huduma, kwenye maisha ya kawaida, kwenye makundi fulani, wajuaji kweli. Utafikiri yeye ndo kapewa sasa kura ya kuwa mwenyekiti wa pale, yaani ni kajuaji juaji tu, kanafahamika kuliko kiongozi ukiuliza kwenye ule mtaa, kwa sababu mjuaji kweli kweli. Hawa ni watu ambao tunasemea kwa wale waliookoka, kwa sababu ambaye hajaokoka tayari ni wa shetani, huyo achana naye, ni wa shetani moja kwa moja. Kwa hiyo huyo ambaye ameokoka sasa ana hiki kitu, huyu ni mtu aliyekataliwa na Bwana, kwa sababu wa Bwana huwa sio wajuaji,
Amina.
huwa sio wajuaji, bali hukaa katika namna ya sijui ili ajue. Unapoona kuna watu wa hivi, tumeshajenga vijana wengi sana, lakini mwisho wa siku wanaishia kwenye ujuaji. Tena huwa nawahurumia kwamba yaani mimi nikujenge alafu ujione juu yangu ni kitu ambacho ni ndoto na haitatokea, yaani ni kitu ambacho hakipo.
Amina. Amen.
Mimi wanasema uwazi, mafuta nilionayo huwezi ukawa nayo, tafuta kwa namna yako na wewe uwe juu. Eti si nataka uwezi ukarefuka wewe kama mimi. Wewe acha tu ujuaji, ufundishwe.
Amen.
Kwa mfano, nimemfundisha mtu sasa, nimekufundisha vitu vingi, ukajua vitu vingi sana, baadaye ukawa ni mtu ambaye unanena kwa lugha, unafundisha vizuri, una nguvu nyingi, unaomba nguvu inashuka, tikisiko unapatikana. Baadaye ujuaji unakuwa mwingi, ukiwa hata nje ukiulizwa, hivi umetoka kanisa gani? Nini eh? Kwanza unasema nipo tu, Mungu amenipa neema. Umetoka kanisa gani? Ah, kumbe kanisa. Anajifanya elewe. Ushuhuda. Babako wa kiroho nani? Ah, mimi tu ndo nilianza mwenyewe kuombaomba pale nikawa hivi. Mjuaji. Ah, yule mbona hata mimi namuombeaga yule. Yaani mimi ananiombeaga. Anamuombeaga yule bado, yaani kiwango chake hakiridhishi. Bado mjuaji. Mfano lakini yeye hawezi kuwa hivyo. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kinawasumbua watoto wengi sana wa kiroho, na ndio maana hawafiki mbali kwa sababu ya ujuaji. Of course ina maarifa mengi sana kuliko kawaida, hilo liko wazi. Si nasema ukweli?
Amina.
Hasa kama tumemwisa semeni hiyo kweli, hiyo nasema. Lakini kwa maarifa hayo nisijifanye mjuaji. Nazidi kuwa nina viwango na hauwezi ukanilinganisha na mwingine kwa sababu mimi sio mjuaji. Ningekuwa mjuaji nisingekuwa hivi.
Amina.
Si ndio eh?
Amen.
Nisingekuwa Hivi inawezekana nilikuwa nimevaa kanjiwa, nisema njiwa, si mnaelewa? Eh? Kanaishia hapo, afu mloji unaonekana. Ningekuwa mjuaji, pengine nisingekuwa na maarifa mengi ambayo baadhi yake nimekupa. Mungu angesema sasa, kwa kuwa wajifanya unajua kuliko mimi ninayekupa, ninakuacha, nimekukataa. Maandiko anasema hivi, mnaangamia kwa sababu mmekosa nini? Anasema nimewakataa ninyi kwa sababu ninyi mmeyakataa maneno yangu, nami nawakataeni ninyi. Hebu soma hilo andiko. Nacheka kwa sababu unasubiri nikutajie ni andiko gani. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kila siku tunalisema, naomba unisomee hapa mtu mmoja. Ndio.
Hosea 4 mstari wa 6 imeandikwa, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Ndio. Ndio.
Kwa kuwa wewe umekataa maarifa, mimi nami ninakukataa wewe.
Ndio. Amen. Ehe.
Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umesahau sheria ya Mungu wako.
Ehe. Ehe.
Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen. Ishia tu hapo. Unaona sasa? Ona jinsi tunavyokataliwa. Kumbe kuna wakati Mungu anatukataa sio kwa sababu tumeasi, wakati mwingine kwa sababu tumeyakataa maarifa yake. Kwa kuyakosa maarifa yake, hataki watu wasio na maarifa na wakataa. Anasema kwa kuwa mnaangamia kwa kukosa maarifa, nami nimewakataa ninyi kwa sababu mmeyakataa maarifa. Sasa kina nani wanaoyakataa maarifa? Ni wale watu ambao wanakuwa wanajifanya wana maarifa na wakati hawana, yaani hawataki kuwa chini ili wafundishwe maarifa, wanajinua kuwa wana maarifa, wanabaki kuwa wapumbavu au mjinga asiyejua. Haleluya! Na ndio maana siku zote anayejifanya hajui, huyo ndiye anayejua zaidi, kwa sababu hutega sikio na kusikiliza. Haleluya! Kwa hiyo jambo la kwanza ni kwamba ataanza kuwa mjuaji, hata kama hajui kitu atajifanya anajua kila kitu. Hiyo ni ishara ya mtu aliyekataliwa na Mungu na aliyemilikiwa na shetani, kwa sababu kazi ya shetani ni kumfanya mtu ajione anajua na ingali ni giza, ili Mungu amkatae. Na siku zote utamtambua huyu mtu, ukimwambia hiki akifanya anajua, na kati hajui. Hapa yupo ni kama anajua, kumbe hajui. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 12, Ezekieli sura ya 12 na mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 3. Ezekieli. Tutamfahamu vipi mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani? Ndio wale pia ambao wanafika wakati wanaosema hata watumishi vibaya, kana kwamba wao ndio wanafahamu kuliko wao, au sisi watumishi tunaanza kusemana ovyo. Wengine kanisa fulani linajifanya linajua na ingali hawajui, kulisema kanisa jingine tena kwamba lile kanisa hakuna kitu. Kanisa hili roho ya pale, watu wote wa pale, kuanzia kuhani au makuhani, yaani wote mashemasi mpaka waumini, wamevamiwa na ile roho ya ujuaji, kuyasema makanisa mengine kwa namna ya kwamba wao wanajua kuliko ile kanisa na ingali hawajui kitu. Ezekieli sura ya 12, maandiko anasema neno la Bwana likanijia tena kusema. Ezekieli anasema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni. Ni wajuaji hawa. Mimi naona, mimi naona, acha kabisa. Mimi jichanganye, nitakuona. Nikielewa Kiswahili chake ni jichanganye, nitakuona. Mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi. Mstari wa 3, basi mwanadamu, funga tayari vyombo Kwa uhamisho, ukahame wakati wa mchana mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako hapa mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi. Ukiona mtu wa hivi, epukana naye, mhame. Hata kama alikuwa ni rafiki, mhame, yani achana naye, kwa sababu ile roho itakaa na kwako, mwisho wa siku na wewe ujuaji uanze. Yaani itafika wakati hujaona kitu lakini unatuambia umeona, haujasikia lakini unasema nimesikia. Yaani unazusha kitu ambacho hakipo. Hawa ni watu waliokataliwa na Bwana, wamemilikiwa na shetani, ndio wanatumikishwa hivyo. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuwafanya watu wake waseme ndio penye hapana, waseme hapana penye ndio. Ndio kazi yake. Maanake sasa hawa watu wana macho lakini hawaoni, ila watajifanya wanaona. Haleluya.
Amen.
Mganga atakwambia naona una masikio mengine kwa ndani, tunatakiwa tuyakate, kwa sababu masikio haya yanakusababisha wewe uonekane mfupi kiaina. Mganga. I say haleluya.
Amen.
Ana macho lakini haoni. Kwa hiyo hawa ndio watu ambao tunawaita wajuaji. Haleluya.
Amen.
Wajuaji. Ndio maana maandiko yanasema mara uvuguvugu moto, yani ueleweki. Heri ijulikane kama ni vuguvugu vuguvugu, wa moto wa moto. Ufunuo ile sura ya 3 mstari wa 15. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15. Mstari ule wa 15 hadi wa 17. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 hadi mstari ule wa 17. Maandiko yanasema nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Sijui kama nasoma na mtu maandiko pamoja. Basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Hawa ni watu ambao wajuaji. Yaani anajifanya kama ana kaumoto, yani mjuaji kama ana fire, kumbe hana fire. Eh? Mimi nina fire. Ndio wale ambao mapepo yanawacheka. Afu yanawaambia wewe kwanza, wewe nawe ni mwenzetu tu. Unakuja unatukemea kemea wakati wewe mwenyewe ni mwenzetu. Afu yanakuambia juzi tu umetoka hapo kuzini hapo kona kwa ile gesi ya kona pale. Na unajifanya toka, toka. Hatutoki. Wewe mwenyewe ni mwenzetu. Kaa huko pembeni. Tafuteni mtumishi mwingine, wewe mjuaji. Sasa mtumishi wa Bwana, nisikilize kwa makini. Ili haya yasije yakakukuta. Jiondoe kwenye ujuaji mapema.
Amina. Amen.
Yatakuaibisha. Yaani yatasubiri na sisi waheshimiwa tuwepo. Alafu yanasema ili tusikie vizuri. Jana umechamba mtu, alafu leo unatukemea na ulimuibia. Na unakuja toke kaje na Yesu. Toka. Fire. Wana wasikio unaacha ukiwa umepunguziwa uzito wa nguo. Mstari wa 17. Unaacha hivyo hivyo. Kama ni kijana unabaki na kapezi nyanya. Dada mama, sasa sijui mimi kitakachojiri. Utajua mwenyewe. Ajua Bwana, mimi sijui. Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Hawa ni watu wajuaji. Anajiona amevaa, kumbe yuko uchi. Ni mtu mjuaji. Haleluya. Kwa hiyo hizi ni ishara za mtu aliyekataliwa na Mungu na kumilikiwa na shetani. Utaanza kumuona, tunaona siku hizi mjuaji, Sioni hata anaenda sana kanisani, sioni hata anafanya sana ya Mungu, lakini kajuaje kana kwamba kama kanafahamu kweli, lakini hakajui. Tayari shetani kamiliki wewe moja kwa moja. Mtu mbishi mbishi, eh? Hata ukiweka kamdahalo tu mbishi kweli, alifanya anajua, hamna wewe, Hawa alikuwa mwanaume, hamna, hajui kwamba Hawa jina tu Hawa ni mwanamke. Sasa ujuaji unatuponza. Namba mbili, ishara ya pili, ataanza kujiongoza mwenyewe kwa akili zake na kuenenda kimwili katika kutenda kwake. Ataanza kujiongoza mwenyewe kwa akili zake. Ukianza kuona mtu anajiendea kwa namna hii, inafika wakati haulizi, inafika wakati hataki kujua kuna nini katika ulimwengu wa kiroho kwa viongozi waliopo karibu yake, kwa maana ya makuhani. Huyu mtu tayari kakataliwa na Bwana, shetani kamiliki, kwa sababu anajiongoza kwa akili zake, haongozwi kwa kanuni za Bwana. Haleluya. Kama mtu kanaendaenda, baadaye kanaanza kusema nimefunuliwa, mimi ni mweusi sio mweupe. Haleluya. Kwa hiyo kufunuliwa sio dhambi, lakini ni kweli umefunuliwa au shetani kaanza kukutumia? Ataanza kujiona yeye sasa ni yeye, anaweza kwenda mwenyewe au kujiongoza mwenyewe kwa akili zake. Hakuna tena Mungu anasema nini, hakuna tena kumuuliza Bwana hili limekaaje. Atakapokurupukia yuko huko, kama ni mashariki wapi, Kambarage kuna nini sijui, huko anaenda. Akili zake zinamuongoza. Mtu ambaye akili zimeruka anaenda tu atakapogeukia huko huko. Yaani hata kama akiyumba kidogo, bahati mbaya akageukia huko, hata kama kuna mamiba anapita tu. Hujawahi kuwaona wale watu ambao akili zao zimeruka, anapita tu. Hii jamani, msitachoma miba. Sasa si ndio akili yake inamtuma pita hapo. Ndio hao watu. Akikurupukia sasa atalengana na mlango wa nyumba yako, anaingia ndani. Yaani lazima aingie, wewe funga tu mlango. Sijui nini kitakukuta huko. Anakuja amenyooka kabisa, hakuna cha hodi. Kama uko mlangoni anakusogeza. Sogea wewe, ndivyo nilivyotuma na akili zangu niingie. Sasa kama kuna vitu uliandaa mezani mwachie, maana uwezo wa kumnyang'anya huna. Kwa jinsi alivyo na rasta za kutosha na usafi wa kueleweka wa kutoka damu, ataanza kujiongoza mwenyewe kwa akili zake na kuenenda kimwili katika kutenda kwake, huku akijiona kwamba yuko sahihi na ingali amemilikiwa na shetani. Yaani atafanya alafu yeye atajidhani kwamba yuko sawa. Na watu wa hivi ukitaka kumrekebisha hataki, kwa sababu tayari shetani amekwisha kumiliki, amemwaminisha anachokifanya kwamba ni sahihi. Haleluya. Na tunao watu hawa makanisani. Siku hizi fulani anakurupuka, anajiendea tu. Unashangaa tu kidogo, ulikuwa wapi? Nenda kumwombea mtu hapo. Unaenda kumwombea. Imekuwaje mbona hujasema nimefunuliwa? Umeona sasa akili zinapofanya akili zake mwenyewe. Ndio hao hao ambao wanaenda huko kwa akili zao wanabakwa. Maana siku hizi hata wa kiume wanabakwa. Unakutana ni kahaba huko, ni dada, ni mama limekaa huko, limeteseka na mapepo siku nyingi. Mtumishi, njoo ingia ndani, njoo niombee, njoo niombee. Unanigwa hapo. Unakuja kuamka, upako hakuna. Vipi? Siendi tena. Mungu huyu. Mungu nini? Umesema umefunuliwa. Akili yako imekuongoza mwenyewe. Au unafika kule unaambiwa karibu maziwa ya mtindi, unakunywa unarudi huku. Ni harufu mbaya tu. Vipi, nina kesi, nipeni makinizi hapo. Unapumua tu akieleweki.
Tuliza vipi ni hali ya kizungu man. Yaani lazima umtolee tu kakiti mahala, kwa sababu ameenda mahala akapewa kitu akanywa. Kama Mungu amekupeleka anakuambia atakuokoa, hata kama ukimwi utakufisha hakitakudhuru, lakini kwa kuwa umejiendea kwa akili zako utakufa. Ndio wale unaenda mahala kashaandaliwa huyo wakala mwenye mji anakupiga sumu, unaanza kutembea, wewe unajiona unaenda, kumbe unarudi. Haleluya! Ataanza kujiongoza mwenyewe kwa akili zake, huku akijiona kwamba iko sawa. Ishara ya mtu aliyekataliwa na Mungu, kwa sababu mtu wa Mungu hajiongozi mwenyewe, anaongozwa na Bwana, wanaongozwa na wapakwa mafuta, wanaongozwa na Roho Mtakatifu, hawajiongozi wenyewe. Sasa ukiona tendo la mtu kujiongoza mwenyewe, huyo sio wa Bwana, kwa sababu wa Mungu hajiongozi mwenyewe, wa Mungu hajiongozi mwenyewe. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19. Tumeona ishara ya kwanza, utaanza kumwona mjuaji sana. Haleluya. Ndio wale anakuletea shida hapa, anakuambia ninaomba, lakini ni muombaji mimi. Sasa kama ni muombaji, mbona na matatizo? Mtumishi na 1 2 3 4 5 6 7, lakini naomba. Anamaliza sasa, ukishaweka lakini, pointi ya kwanza ni pointless, haina kazi. Kwenye lakini pale kuendelea ndio point. Unaomba sana, oh, go ahead, nenda nyumbani. Kaendelee kuomba sana. Sura ya kwanza mstari wa 19. Wakorintho wa kwanza sura hiyo ya kwanza mstari wa 19. Kwa kuwa imeandikwa, nitaiharibu hekima yao wenye hekima na akili zao wenye akili nitazikataa. Hao ni watu wanaozitegemea hekima zao na akili zao za kijinga, na ndio hao ambao Mungu anasema akili nitazikataa akili zao, kwa sababu wanajiendea kwa akili zao, si kwa namna ya Mungu. Na maana inafika wakati watu wanatenda vitu kwa akili zao, wanafeli. Unatamani jambo litokee linashindikana kwa sababu ni akili yako, sio Mungu. Naongea na mtu. Halitokei kwa sababu ni akili yako. Na ndio wale kila siku wanatangaza leta hata wafu watafufuliwa, wafu wakipelekwa waamke, kwa sababu ni akili zao zile zinawaambia mtafufua. Shetani huyo. Wewe waambie watu, lete watu wa namna yoyote wenye matatizo, wakimkuta Yesu ana jicho la kuwahurumia watapona. Kwani aliyeponya ni nani? Si yeye. Wakimkuta neema iko kwao wataamka tu. Wewe waambie watu sasa, leteni wowote wale, ila usishangae kurudi na mtu yuko hivi. Mlete tena kesho, usichoke. Kesho atamkuta Bwana atabasamu kwa ajili yake.
Amina.
Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 17 hadi mstari wa 20. Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi wa 20. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza. Haleluya. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Maana yake wametenganishwa kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Maandiko yanasema hivi, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa kazi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Andiko anasema hivi. Haleluya.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatembea kwa akili zao, wanaenenda kwa akili zao. Ukiona ishara hii, yule mtu amemilikiwa na shetani na Mungu kamwacha vizuri kabisa. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Sitakuwa narudia kuyataja maandiko kwa sababu nimeona kuna uvivu wa watu. Tasoma mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wenye kutukana. Anasema wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, wenye mfano lakini sio watauwa, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Yaani ni watu ambao utawaona wao wapo kwenye haleluya, amen, kwenye mapambio wamo, wanajifanya kana kwamba wanamkiri Mungu lakini kumbe wanamkana ndani ya mioyo yao. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake, hao nao ujiepushe nao. Mungu anasema ujiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga. Maandiko anasema, sio mimi. Narudia tena kwa sababu hapo ni pazuri. Narudia tena, kwa maana katika hao, mstari wa 6, wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Mstari wa 7, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Ni watu ambao tuko nao lakini hawafiki katika viwango fulani, kwa sababu ni watu ambao kwanza ni wajuaji, wanajifanya wanajua. Halafu jambo la pili, wanatumia akili zao, wanatumia akili zao wenyewe. Mstari wa 8, na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, Mungu amewakataa. Na kama vile Yane na Yambre walivyopingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana. Watu wa namna hii, maandiko yanasema hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Unajua, ujinga wa mtu na ujuaji wa mtu haunaga kamba ndefu, una mwisho. Watu wa hivyo huwa wanafeli haraka sana. Mtu yani, ukianza kwa roho ya ujuaji na kujiongoza kwa akili zako, hauchukui muda mwingi. Yaani ni sawa na mtu ambaye hajaokoka kabisa, mjui Yesu, unafanana naye kwa sababu ya ujuaji ulio nao na kule kuenenda kwa akili zako mwenyewe. Yaani akili zako zinafanya kazi. Tito sura ya kwanza mstari wa 15 hadi mstari wa 16. Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa hao walio wanajisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Mstari wa 16, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Maandiko yanasema wala kwa kila tendo jema hawafai. Narudia mstari wa 16, wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu. Hawa ni watu ambao wamekataliwa sasa, ni mjuaji, afu bado wanaenda kwa akili zake. Wanakiri ya kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana.
Ni wenye machukizo, waasi, kwa kila tendo jema hawafai. Hao ni watu ambao ndio wale sasa anajifanya kiherehere sana, lakini hajui. Anamkiri kwa kinywa, lakini kwa matendo anamkataa Bwana, maana anatenda yasiyoendana na vile anavyokiri. Anakiri kwa kumkiri Yesu ni Bwana, lakini kwa kutenda anamkana ya kwamba yeye si Mungu, maana anatenda machukizo. Haleluya, haleluya. Ndio haya ambayo yanatatu mitaani, yanatiana mimba. Ndio haya ambayo yanadanganyana mitaani, nitakuoa wewe ndo malikia. Siku hizi tuna rais peke yake pamoja na makamu, tunaga mambo ya malkia. Malkia wako kuzimu, wewe ndo malkia wangu na mimi ndo mfalme wa wafalme. Mara mimba ya mfalme imeingia kwa malkia. Alafu mtumishi, turehemu, turehemu. Yaani watu wa hivyo sasa hivi tunawatoa nje ya geti, ndio turehemu, tulipitiwa, mkarudi mkaendelea kupitiwa, mkae pale pale mlipokutwa mkapitiwa, pale pale barabarani, kwenye hiyo barabara ya kupitiwa, msiondoke. Utakuta kwenye familia yako una mtoto mjuaji sana, sikii ukieleza kanaongea hata kabla hujamalizia, kajuaji, kanakuwa kajuaji sana, kanaenenda kwa akili zake. Ukikwambia fanya hivi, kanafanya anavyojua akili zake. Haleluya. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanaenda kwa akili zao. Alafu kuna mtu ambaye huwa inafikiri kwamba Mungu anasema na kila mtu. Haleluya. Angekuwa Mungu anasema na kila mtu, si angeenda tu kusema na kila Israeli, aachane na Musa. Musa wa nini? Anasema na Musa kwa niaba ya wote. Sasa kama mtu kakisha inuka inuka tu, kuna wakati wa Yoshua kusimamishwa. Haijalishi yuko karibu kiasi gani na Musa, lakini yeye hawezi akawa kama Musa. Kwa hiyo tulia, wakati wako ufike. Kama mtu kanakuwa kajuaji mapema asubuhi. Na vitu vya hivyo huwa havistawi. Utakasikia tu kanazurura, mara kanakuwa unataka fundi baskeli, mara leo nakaona mtaa mwingine kanajaza pancha za watu. Huduma imeshakufa siku nyingi. Si ujuaji. Kingine kanazunguka kule, kamebeba mihogo ya juzi, nauza, hainunuliwi. Ujuaji mwingi. Haleluya. Ndio shida hiyo. Namba tatu, ishara ya tatu, ataanza kuwa ni mwenye tamaa ya vitu vya kimwili. Ataanza kuwa ni mwenye tamaa ya vitu vya kimwili. Hawa ndio wale ambao tukija kwa vijana, kijana wa kiume anaangalia miguu ya mdada, anaabudu kukaangalia chini. Tamaa ya vitu vya mwili vinavyoonekana, maana yake wastahili huku macho yametumbuliwa kwenye gwambara. Ataanza kuwa ni mwenye tamaa ya vitu vya kimwili, waka tamaa ya vitu fulani na kujiamulia yeye mwenyewe na sio kumsikiliza Mungu. Ataanza kuwa wa namna hiyo. Hawa ni watu ambao utaanza kuona sasa huyu mtu kakataliwa na Mungu, anajiamulia mwenyewe, yaani anaona ni sawa nikifanya hivi, ni sawa nikifanya hivi. Kumbe hajui Mungu ni wa utaratibu, hakurupuki na kila mtu, na Mungu sio kurupuka. Ataanza kuwa ni mwenye tamaa ya vitu vya kimwili, labda fedha, vitu fulani, hana subira kwa wakati wake ufike.
Haleluya. Hana subira. Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi wa 26. Twende haraka nikamalizia pointi hizo nikuache. Warumi sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 26. Maandiko yanasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wakaanza kuinua vitu vingine vya kimwili, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa nini? Giza. Watu wenye tamaa ya vitu vya kimwili. Mstari wa 22, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika. Maandiko yanasema walipumbazika tu, wala hawana chochote. Mstari wa 23, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Mstari wa 23, tarudia tena. Wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Mstari wa 24, kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao. Maana yake Mungu aliwakataa kwa ajili tu ya hao. Hawa ni watu ambao walikuwa ni watu wenye tamaa. Anasema tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu hata wakajivu. Anasema hata wakavunjiana heshima miili yao. Mavijana akikutana huko kwenye mamiti miti gizani huko yanapapasana kijinga, mpaka ukilikuta ni mtu limekuwa alieleweki rangi. Macho sasa yalivyolitoa, limetoa macho afikiri dagaa amekosa maji. Siku za mwisho zimefika kwa wewe umetoka, nilijua bado besti yupo, kumbe mtumishi. Ilo kofi nitakalokupa utaokoka mazima. Yaani naomba usikutane na mimi. Eti sijui ni nakufyetua kofi. Sasa si utatoka bloku la kuchoma utajua mwenyewe, ila atakufyetua. Alafu baada ya hapo peleka hayo matofali nyumbani, taarifa. Nimekutana na nabii alichonifanyia, naenda mahakamani. Uende na huko huko na kufyetua tena mbele ya hakimu. Unafuta na kesi. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, wafuate uchafu hata wakavunjiana heshima miili yao. Kuna mtu anatenda dhambi za kijinga kweli. Mpaka natamani maandiko angeandika magombore makombora, unaenda unalifunga kiunoni, alafu unamrusha mbali ili akilipuka asiondoke na mwingine. Kwa maana waliibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Maandiko yanasema, sio mimi. Haleluya. Hawa ni watu ambao wanaenda kwa tamaa za vitu vya mwili, ndio wanajiuza kule. Eti mtu apate 500, mtu anajiuza apate 500. Sehemu hiyo niombe huko, alafu nikupige na injili, nikupe na unga wa kutosha ukapike. Haleluya. Na unenea kabisa unga. Hakila akishiba akienda kuasi huko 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 asirudi. Sasa wewe penda tu vitu vya mtumishi. Huwa nanenea. Jifanye tu asante baba. Alafu ukajikuta. Ukajikuta. Leo baba, leo baba. Hey, hey. Baba kanipa lemba, lemba. Utatembea unaongea mwenyewe. Kuha chincha huja. Hujawahi kukisomea lakini Kichina na kicharaza na huelewi maana yake nini, lakini Mchina akikutana na wewe anakuelewa. Haleluya. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 3. Petro wa pili sura ile ya 3 mstari wa 3.
Maandiko yanasema hivi, mkijua kwanza neno hili ya kwamba katika siku za mwisho watakuja na dhihaka zao, watu wenye kudhihaki, wafuatao tamaa zao wenyewe. Ni watu wanaofuata mwili. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza. Mwingine hapa anajiuliza Yuda? Ipo. Weka tafute utaiona. Yuda sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 19. Sura ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 19. Ishara inayofuata, twende haraka kwa sababu muda wangu ubaki dakika 18 tu. Ishara ya nne, ataanza kuwa mwongo sana. Si unataka kumjua mtu ambaye ameachwa na Mungu, amekataliwa na Mungu? Tunaenda namba 4 sasa. Ataanza kuwa mwongo sana, yaani mwongo kupitiliza, pamoja na kujivuna. Haleluya. Pamoja na kujivuna. Ataanza kuwa mwongo sana, yaani yule mtu mwongo kupitiliza pamoja na kujivuna. Ataanza kudanganya kila wakati, ni kaongo tu. Utajua kabisa huyu kamilikiwa na shetani, sio yani kashakataliwa na Mungu huyu. Shetani anamtumia. Utamjuaje mtu anayetumiwa na shetani? Hizo ndio ishara sasa. Ukiziona tujua anakoelekea huyu ataenda kuagua. Ataanza kukwambia tabire anakoelekea, lazima tu atajifunga mashangashanga haya na marangi ya kujipaka yale ya nyumba, mtu anapaka uso. Lakini ukienda umuogope, uwe na imani ya kupona. Usiogope. Utajawa na upepo mmoja ambao utakuwa kujaa kwenye tairi ya gari ukajaa kwako. Ataanza kuwa mwongo. Mwongo mwongo tu na kujivuna. Nitoe tu mfano ulio hai. Mfano. Mtu akasifiwa kwamba unaomba Bwana, yaani unapiga majeshi. Natoa tu mfano. Yaani unapita kwenye nyayo za Baba Nabii Baraka. Acha kabisa. Sasa huyu mtu ataanza kujivuna na kauongo kanapita. Si ameshakuwa kama Nabii Baraka? Ataanza sasa kusema kwamba na yeye ataanza, naona unacheka bila sababu, Roho ananiambia. Na ni kweli unacheka bila sababu. Sasa anafanyaje sasa? Kakuona tu kidogo akiangalia naye kuchekesha, anatafuta watu waliokuzunguka na jamii ya karibu, hamna mtu anayekuchekesha au anayekukonyeza hivi, hakuna. Ila tu nakuona ulikuwa unacheka kweli. Sasa hiyo sio point kinabii, sio point. Sio point, kucheka kupo tu. Inawezekana mtu alikuwa na mawazo yake, akamwona kama Imuna anatoa meno marefu na mafupi, kacheka. Huwezi jua. Maana ya mashetani nayo ni mengi. Haleluya. Hayo nayo ni mengi. Sasa hawa watu wanajivuna kwamba wanapitiliza. Tunaanza na kujifuata sasa. Wako baadhi ya wanangu, uzuri hawapo, ndio uzuri, sio ubaya, na ni bora hawapo. Anaanza hiyo ndoto mimi nitaweza kutafsiri wala usipate shida. Si na nyayo kama za baba yeye, siogope. Sasa kwa kuwa unamwamini baba utaenda, utadanganywa wewe. Hiyo ndoto ulikuwa umebeba paka, umebeba nyau, umebeba vitu vibaya, utakoma, utakufa usiku. Toa sadaka, weka hapa nikufungue. Lazima utoe. Si mtumishi? Haleluya. Kwa hiyo ataanza kuwa mwongo na kujivuna pia. Na uzuri, kama nilibariki mtu kwa namna ya wema kwa juhudi zake, ukishakengeuka lile neno linaondoka. Nafikiri linabaki, huwa libaki. Yaani sio kafikiri linabaki hilo neno. Malaki sura ya kwanza mstari wa 14. Maandiko yanasema Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ila amtolea Bwana kitu kilicho kilema. Malaki 1:14. Ukisoma hapo utaona. Lakini na alaaniwe mtu mwenye kudanganya, ambaye katika kundi lake ana mume akaweka nadhiri ila amtolea Bwana kitu kilicho na kilema. Kwa maana mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Haleluya! Watu waongo wanaweka nadhiri, lakini wanatoa vitu vilema mbele zake. Ni uongo huo. Ni watu ambao Mungu anawakataa hawa. Mungu anawakataa. Zaburi ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Zaburi sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6. Nakwenda kumalizia sasa. Maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya, mtu mwovu hatakaa kwako. Wajivunao hawatasimama mbele za macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili, maandiko yanasema. Mstari wa 6, utawaharibu wasemao uongo. Bwana humzira muuaji na mwenye hila. Kumzira manake ni kumkataa. Sasa kuna vitu vina hila, vina hila, watu ni waongo. Usije ukasema nimeonyeshwa kitu au nimefunuliwa kitu na ingali sio Bwana amefunua. Acha kusema. Na hao watu ambao wanasema sana ndio wale ambao shetani anawatumia, kwa sababu anapata mlango kwa maneno yao wenyewe ya uongo, anaingia hapo. Anasema mmejifunga kwa maneno yenu na mmeanguka kwa maneno yenu wenyewe. Maana yake ni kwamba kwa kuongea kwenu mmemruhusu Ibilisi kuwatawala. Zaburi 59 na mstari wa 12. Zaburi ya 59 mstari wa 12. Maandiko yanasema kwa dhambi ya kinywa chao na kwa neno la midomo yao wanaswe kwa kiburi chao, kwa ajili ya kulaani na uongo wasemao. Unaona sasa, hawa ni watu ambao tayari wamemilikiwa na shetani. Ukianza kuona mtu anadanganya anadanganya, ulienda wapi? Nilikuwa kuliona, kumbe alikuwa kwa wanawake. Huyo ni wakala wa shetani. Ulienda wapi? Nilienda kwenye huduma, kumbe aenda kukutana na wenzake kule kwenye vichaka. Mtumishi huyu enda kwenye huduma, huduma ilikuwa nzuri kweli, yaani Mungu ni mwaminifu, huduma imekuwa kubwa huko, imetendeka. Kumbe limerudi linanuka unajisi. Mtu akutane na mimi alafu anapeteka hivi, piga kofi, anazunguka, alafu anamwambia hebu anza tena, ulikuwa wapi? Sijasikia vizuri. Atanyooka. Akidanganya mpe kingine, mpe jingine, mpe jingine, maana ni nyimbo ya Masanja, mpe jingine mpaka ataeleweka tu. Na kwa kweli nilikuwa kwenye uzinzi. Hapo ndio umeongea, kaa chini. Imba tepu ya 25. Isaya sura ya 30 mstari wa 9 hadi wa 13. Ukisoma hapo utaona kuna jambo zuri sana. Sura ile ya 30 mstari wa 9 hadi wa 13. Utaenda kusoma utaona kuna habari njema hapo. Ishara ya tano. Ishara namba tano. Namba tano. Ataanza kuufuata mwili kwa kiburi cha shetani ndani yake. Kuufuata mwili. Kumbuka ile nyingine ilikuwa ni kuanza kuwa na tamaa, wataanza kuwa na tamaa ya vitu vya mwili, yaani vinavyoonekana, fedha na vitu vingine. Akitumia utumishi wake kupata vitu kwa watu ambao wana matatizo. Hawa ni watu ambao tayari wameshamilikiwa na shetani. Eti kukufungua mpaka utoe 500,000 sio? Eti ya kuniona tuweke 50,000 pale, ya kuniona tumeniona yaondoka, ya kuja kueleza shida yako kesho leta 200,000. Laana tupu zinatembea ndani yao. Hawa ni watu ambao Mungu amewakataa.
Hawajui ya kwamba huduma walizonazo wamepewa tu, sio za kwao. Ataanza kufuata mwili kwa kiburi cha shetani ndani yake. Tayari huyo ni mtu ambaye utapata kumjua kwamba ni kiburi hichi cha shetani, tayari amekataliwa huyu. Anaufuata mwili, na maandiko anasema anayeufuata mwili anataka kufa, ataishi yeye aifuataye Roho. Warumi sura ya 8 mstari wa 5 hadi wa 13. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 5 hadi wa 13. Maandiko yanasema, kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Hawa ndio watu ambao wamekataliwa na Mungu. Shetani amewamiliki. Wanafuata mambo ya mwili, huyafikiri mambo ya mwili. Bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Ukitaka kujua huyu mtu amepotea, yuko kwa shetani, utamfahamu kwa hizi ishara. Mwili wake unafanya kazi, sio Roho wa Mungu, sio mtu wa ndani. Nakufundisha Jumapili kwamba kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Mtu wa ndani ni nani? Ni ile roho ambayo inashirika na Roho wa Mungu. Maandiko yanasema Roho ya Mungu hutenda kazi pamoja na roho zenu. Roho zenu maana ni watu wa ndani, yaani ni mtu wa ndani ambaye ni wewe uliyetoka mbinguni ukakaa katika mtu wa nje aliye mwili. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Watu wanaofuata mwili, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, maana yake wamekataliwa. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake, amekataliwa, sio wa Kristo. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Mstari wa 11, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho anayekaa ndani yenu. Mstari wa 12, basi kama ni hivyo, ndugu, tu wa deni, si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Bali kama mkiyafisha matendo ya mwili, kwa Roho mtaishi. Sasa ukiona mtu anafuata mwili, huyo amekataliwa na Mungu. Shetani yuko ndani yake, yuko ndani yake katika kanisa. Ndio hapo sasa unakuta wale mashemasi wako hivyo, na wale waliopewa nafasi ya kusimama wanageuka, wanaanza kuwa na hizi ishara, unaanza kuwaona na hizi ishara, na shetani huanza kuwapiga wale ambao wanaanza kufanya kazi yake. Napewa nafasi, nasimama, nasimama. Sasa ukiingiza tu namna ya kwanza kujisikia tayari, ishara hizi lazima zikae ndani yako. Na uzuri sisi ushuhuda watu wa hivyo huwa hatudumu nao, wananyofolewa mapema mno, na ni kitu ambacho ni kizuri, yaani waende mashariki ya mbali ili huduma ya Bwana iende sawa sawa. Sita, namba 6, ataanza kuwa mzinzi na mtenda dhambi mbalimbali na kujiona kuwa yuko sahihi. Ataanza kuwa mzinzi na mtenda dhambi mbalimbali kwa kujiona kuwa yuko sahihi, na kumbe anamkosea Mungu kwa machukizo makuu. Kwa hiyo ataanza kujiona yuko sawa kwa uzinzi wake au kwa mabaya yake. Unajua hawa ni watu ambao wanatenda mabaya alafu anasema si Mungu atanisamehe tu. Yesu anasamehe. Yesu anasamehe. Wana akili hiyo. Mungu ni mwingi wa rehema, atakusamehe tu. Atakusamehe tu. Mara moja tu. Tukutane mara moja, atakusamehe tu, mtumishi wa Bwana. Na lenyewe kweli ila kweli maandiko anasema atakusamehe 7 mara 70. Sio yeye akusamehe 7 mara 70, wewe ndio msamehe ndugu yako. Yeye anasamehe mara moja na kusahau, hakumbuki. Sasa alishakusamehe, Anarudiaje? Mungu anasamehe saba mara 70, kwamba nimeasi leo ni mara ya pili, hata saba haijafika na 70, tuendelee. Jamani. Aha. Kwa hiyo ataanza kuwa mzinzi. Yeremia sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Yeremia sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Tunakwenda kumaliza sasa. Maandiko yanasema, nami nikaona wakati nilipokuwa nimemwacha Israeli mwenye kuasi, nikampa hati ya talaka kwa sababu hiyo ya kuzini. Dada yake Yuda mwenye hiana hakufanya hofu, bali yeye naye akaenda akafanya mambo ya ukahaba. Yeah. Hata ikawa kwa sababu, jamani, ni maandiko, tusilaumiane. Hata ikawa kwa sababu alikuwa mwepesi wa kufanya ukahaba, nchi ikatiwa unajisi, naye akazini na mawe na miti. Hayo nayo makubwa. Haleluya. Sitarudia huo mstari, maana naweza nikasema ibada imeisha. Na pamoja na hayo yote, dada yake Yuda mwenye hiana hajanijaribu, kwa maana hajanirudia mimi kwa moyo wake wote, bali kwa unafiki, asema Bwana. Ndio hawa watu ambao wanakuwa wazinzi alafu wako kanisani kinafiki. Eti nimeguswa. Umeguswa neno, nimebarikiwa. Mzinzi kweli. Mtumishi Bwana Yesu asifiwe. Anakupa mikono yote imeshikamana hivi, mzinzi huyo. Tunakutana na mambo makali sisi watumishi, tuacheni tu. Na majaribu ya hiana. Haleluya. Yakobo sura ya 4 mstari wa 4. Leo sinazungumza na Israeli. Hey, ili tuende vizuri. Tulishamjua Israeli ni nani. Yakobo 4:4. Maandiko yanasema, enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia hujifanya kuwa adui wa Mungu. Unaona sasa, hawa ni watu ambao ukiona haya mambo wanajivuna, anajisikia, anajisifia sifia tu. Vipi leo unanionaje hapo nilipopiga? Uko na jiseti, unanionaje? Unaweza kukuta hata mkoti wenyewe wa kuazima, unanionaje? Nimepiga hapo kiatu ya 12,000. Vipi hapo? Unanionaje? Ala, hakuna kama mimi. Hakuna kama mimi, anasema hivi. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo hutokea kwa watu waliojivuna na watu ambao tayari ni ishara za kukataliwa. Hao wamekataliwa. Haleluya, wamekataliwa watu hao. Tumalizie pointi ya mwisho ili nikuache. Pointi ya 7, ataanza kuigeuza kweli kuwa uongo na kuugeuza uzuri kuwa ubaya. Ataanza kuigeuza kweli kuwa uongo na uzuri kuwa ubaya. Njoo kutana na wale watu, unaongea naye jambo jema, yeye analipeleka kwa mtu mwingine kwa ubaya. Unamwambia kwamba Bwana, unajua yani nina hamu na matobolo kweli kweli, ni yatafune gunia zima. Anapeleka kwa mwingine sasa, yani li fulani li roho roho, li roho roho. Na mishipa imeonekana sio li roho roho, li roho roho. Kapeleka tofauti, kumbe mtu tu ana hamu ya hicho kitu, kama ambavyo inafika wakati na hamna dagaa leo, na hamna nyama leo, Na hamu na mchicha leo, na hamu na pua yako lakini haiwezekani kuitoa, na hamu leo na mahindi, na hamu leo na sikio lakini nikilikata Mungu atanilaumu, na hamu leo. Kwa hiyo lakini yeye atakapopeleka au unaongea naye jambo jema, yeye anaenda kuligeuza inakuwa baya. Mwisho wa siku ugomvi unatokea. Yaani fulani leo kafanya hivi, yaani kafanya hivi, acha kabisa. Alafu unaenda kwa mwingine, kwa huyo fulani sasa. Fulani amekusema hujawahi kuona, ndio maana nimekuta umekuwa mweusi. Yale maneno kakusema vibaya. Kumbe yule alikuwa anakusifia. Yenyewe inaugeuza ukweli kuwa uongo. Yaani amekusema eti wewe mfupi. Una kigugumizi. Eti wewe mbeo unaongeongea tu bila sababu, jamani. Nakusikitikia. Sasa na ukishaambiwa unasikitikiwa, lazima uamini. Kwani imekuwaje? Fulani kaja kaniambia hivi. Ukweli umegeuka kuwa uongo. Sasa ukishaona mtu anapeleka habari ambazo kukuziongea, huyo ni wa shetani. Wala usitafute kuuliza na kutusumbua. Mtumishi kununuliwa hakuna, ni wa shetani. Waongo wale na ambao wanataka mambo yao yajifiche yasiwe wazi. Hata simu kakiingia choko choko kwenye kakona mbali. Nini wewe? Sipokea hapo hapo tusikie. Eti ndio. Unaona sasa? Kwa hiyo kuna watu wa hivi. Mpaka unaweza kujihofu, wananisema nini? Anacheka huko anakuangalia, kumbe anakuangalia kwa hofu ili usimsogelee. Unahisi unasema. Minuno inafuata. Kae ndio minuno. Haleluya. Unakuta hata kajisahau kaingiza kichwa kwenye kile nanili cha maji, mtungi wa maji. Halo, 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 halo. Unateseka nini? Ukishaona watu wa hivyo, hao watu sio wa kweli. Shetani anafanya kazi. Matendo sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Anania na Safira wanaigeuza kweli kuwa uongo. Maana hawa watu waliulizwa vizuri tuna Petro. Bwana, hii ndio sehemu yote mliyouza kwa habari ya kiwanja? Ndio. Alianza mume akafa, Anania. Akaja Safira naye akafa. Wakaigeuza kweli. Wangesema tu kweli. Baba, tumeiba baba. Yaani tamaa zetu hizi. Mungu na aturehemu na roho aliyeko ndani yako. Akaanza na Anania, aisee, hii ni kweli? Ndio. Wewe kwani unaonaje? Unajifanya mjuaji mtumishi, wewe ndio hivyo. Akafa. Akaja naye switi. Wewe switi wake na Anania, huku msiba mume akafa. Ndio hivi. Ndio, kafa na yeye. Unaona sasa shetani ni watawala. Kwa hiyo hawa watu utaanza kuwaona ndani ya kanisa hawa wanaigeuza kweli. Ndio maana mimi nakwambia utanisamehe, nitakuletea kama ilivyo. Unakimbia kimbia. Siendi sana pale kusali, usije, kwani lazima kaa huko, yakikuzidi si utakuja. Yaani aisee, kwenye swala la kweli hapo utanisamehe, nitakupa kama ilivyo. Kuna wakati mwingine tusifanye vitu kuwapendeza wanadamu, tupeleke neno lake. Atakayelipokea atapona, atakayelikataa na aondoke.
Amina. Amen.
Kwa sababu sio kila neno litamfaa mtu.
Amina.
Yule ambaye ataona halitamfaa apishe kwenye hilo neno, watapokea wengine, watajengwa.
Amen.
Hala, tupindishe kweli eti fulani atanichukia, ataacha kunisalimia. Tena mimi ndo naonaga raha sasa, napunguza hata kuongea. Kila saa Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ukipita kimya ndio umenisaidia. Naitikia tu amen moja kwa moja. Wote nimewaitikia, tunapishana.
Amen ya wote. Amen. Lazima ifike wakati utambue kwamba kuna ishara ambazo zinaweza zikakujulisha hawa ni watu waliotawaliwa na shetani. Kitabu cha Malaki sura ya 2, tumalizie hapo, hilo andiko la mwisho nikuache. Malaki sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 9. Utasoma hapo, utaona pia kwa habari ya jinsi ambavyo ishara hiyo ya saba inavyokuwa. Yaani wanaigeuza kweli kuwa uongo, uzuri kuwa ubaya. Yameshawatokea watu wengi sana. Tuliongea hivi lakini yamefika hivi. Tuliongea hiki lakini kimeendaje huku hiki hivi? Haleluya.
Amen.
Tunazungumza kitu na mtu lakini anakipeleka mahala ndivyo sivyo. Ndio hawa kwa shetani amewamiliki. Hawaisemi iliyo kweli. Wanasema uongo. Ishara hizi ukiziona, huyo mtu sio wa Mungu, Mungu amemkataa. Shetani anamtumikisha. Kwa hiyo hizo ni ishara za shetani kwa mtu huyo. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi niishie hapo.